Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni siku chache tu tangu uongozi wa TFF na uratibu wa uchaguzi wa vilabu kuweza kutangaza kuhusiana na swala la uchaguzi wa Yanga, lakini baada ya danadana ya muda mrefu ambao tangu iweze kutajwa kumekuwa na vuta ni kuvuta bila kufahamu uchaguzi utafanyika lini wa kuwachagua viongozi wa ngazi za juu wa Young Dar es Salaam Africans. Kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera amemtaja mwenyekiti mpya anayehitajika kuiongoza klabu hiyo, ikiwa ni siku moja tangu shirikisho la soka Tanzania TFF litangaze Machi 24 mwaka huu ndio siku ya uchaguzi huo. Awali uchaguzi huo ulisimamishwa na TFF kwa kuzuia mazuio la mahakama na baadhi ya wanachama. Zahera amesema mwenyekiti huyo anatakiwa awe na mipango thabiti ya kutafuta vyanzo vya mapato kupitia makampuni mbalimbali. Hii ni kama agizo ama tahadhari kwa mwenyekiti mpya ambaye atachaguliwa atapata nafasi ya kuweza kuchukua nafasi hiyo kunako ngazi ya uchaguzi itakayofanyika chini ya club na wanachama wa Young Dar es Salaam Africans, huku kocha Mwinyi Zahera akiona kwamba hicho ndio kipaumbele cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanyia kazi mwenyekiti huyu atakayepata nafasi hiyo. Lakini ananukuliwa akisema kwamba wanachama wanasikiliza wenyewe kila siku, wanataka uchaguzi ufanyike, lakini shida inakuja, wapo hao viongozi watakaoiongoza Yanga kwa mafanikio? Anauliza hao viongozi wanaotakiwa kuiongoza Yanga, je, wanafahamu hali ya kiuchumi iliyokuwepo kwenye timu na ni vyema wakaifahamu kabla ya kuingia madarakani. Hii ni jambo la msingi analozungumza Mwinyi Zahera Mkongomani kabla ya viongozi hao kupata nyadhifa ama kuingia katika nafasi zao za uongozi, waweze kwanza kufahamu shida na taabu wanazipata Young Dar es Salaam Africans ambao mpaka sasa wanaonekana wenye ukata, na ikumbuke kwamba wanaongoza ligi kuu Tanzania bara TPL wakiwa na pointi 64 baada ya kucheza michezo yao 26. Tusubiri kuona uchaguzi huu utakuwa na aina gani, lakini pia je, viongozi ambao wanachama wanatarajia watawapata, na kama watawapata basi ni katika njia gani? Niwaambie wanayanga wawe makini katika uchaguzi huo kwa kuweka viongozi watakaoiondoa klabu katika kipindi kigumu cha kiuchumi, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye mtaji mkubwa wa mashabiki, amesema Mwinyi Zahera. Hii ni taarifa inayokuja wakati mfupi ambako ikumbukwe kwamba TFF iliweza kutangaza kwamba rasmi sasa uchaguzi unaweza ukapangwa tarehe rasmi kwa ajili ya kuweza kufanyika, lakini hii ni tahadhari kwa kiongozi atakayeingia katika madaraka au kwa mwenyekiti kufahamu shida inayokabili Young Dar es Salaam Africans yenye mtaji mkubwa pia sawa na wenzao wa Simba Sports Club nchini. Mashabiki ulukuki ambao huwa wanajitokeza na kufahamu upinzani uliopo wa soka, lakini pia soka safi wanalolionyesha ikiwa ni miongoni mwa klabu yenye ushindani nchini Tanzania pia. Kama unakumbuka hao ndio washindani wa Simba Sports Club kunako ligi kuu Tanzania bara TPL na kwingineko kwingi. Kwa hiyo tusubiri kuona haya ambayo amezungumza Zahera yatafanyiwa kazi katika siku hizi mbili ambazo zimebakia, kwa maana kwamba uchaguzi kufanyika na mengine mengi, na baadhi ya viongozi na mimi nimemsikia na kuna kampeni labda wanazifanya, manake watumie nyanja hizi kuweza kufanya yale ambayo yamezungumzwa. Usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe ni sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV. Lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram @DreamOnlineTV. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane pale kupeana ushauri, maoni pamoja na mengine mbalimbali yanayojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.